Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Amos Makalla amesema kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL ina uwezo mkubwa wa kubeba bidhaa mbalimbali kwa kutumia ndege yake mpya ya kisasa ya mizigo aina ya Boeing 767 mkato 300F. Akizungumza wakati wa kikao cha pamoja na wadau wa soko la bidhaa za samaki kutoka mkoani Mwanza kilichofanyika ATCL makao makuu Dar es Salaam, Makalla amesema kuwepo kwa ndege hiyo kunarahisisha usafirishaji wa bidhaa za Kitanzania hususan minofu ya samaki kwa kuweza kusafirishwa moja kwa moja kutoka kanda ya Ziwa kwenda masoko mbalimbali duniani. Mimi naitwa Mika Ndaba.
La kwanza ni washukuru sana, tumekuwa na kikao kizuri kati ya uongozi wa mkoa wa Mwanza nikiwa nimeambatana na katibu tawala na uongozi wa mamlaka ya viwanja vya ndege. Lengo la kikao chetu ilikuwa la kwanza kuwapa taarifa mamlaka ya viwanja vya ndege hatua tuliofikia serikali ya mkoa wa Mwanza na shirika la ndege ATC juu ya maombi ya wachakataji wa minofu ya samaki, wasafirishaji wa madini na nyama kutumia uwanja wa ndege wa Mwanza. Baada ya kikao cha jana ni kwamba shirika la ndege limekubali kutoa nafasi kwa wasafirishaji wa bidhaa za nyama, madini na wachakataji wa minofu ya samaki kwa ajili ya masoko yao ya nchi za Ulaya ambao kwa sasa wanaendelea kutumia airport ya Uganda na Kenya. Kwa hiyo baada ya makubaliano ya jana ikaonekana kwamba tukutane na mamlaka ya viwanja vya ndege ili na wao waweze kupokea uamuzi huu, lakini pia kufanya marekebisho madogo ya sehemu ya kupakia mizigo hiyo. Kwa hiyo baada ya kikao chetu tumekubaliana kwa umuhimu wa jambo hili. Niwashukuru kwa utayari wenu na mmetuhakikishia kwanza kwamba kuanzia tarehe 18 mwezi huu na leo ni tarehe 12 mtatuma timu ya wataalamu kuja Mwanza kwa haraka kuja kufanya tathmini ya marekebisho madogo yanayotakiwa baada ya ATC kukubali, ili mfanye marekebisho hayo, na tumekubaliana kwa unyeti na uharaka wa jambo hili. Mtafanya tathmini ndani ya wiki 2, siku 14, na baada ya hapo tuone gharama za marekebisho hayo. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa na tumefurahi kwamba maamuzi tuliyofanya jana na shirika la ndege tumeenda na kasi ile ile ya kuona kwamba sehemu ya kusafirishia hiyo mizigo inarekebishwa na kukidhi vigezo vya wazalishaji na wasafirishaji, basi tukiamini kwamba wakati wowote baada ya marekebisho hayo tutatangaza rasmi kuanza usafirishaji wa minofu na mazao mengine kupitia katika uwanja wa ndege wa Mwanza. Kwa hiyo hilo niwashukuru sana na ni matumaini yetu kwamba mtafanya kama ambavyo tumekubaliana ili tuweze kufanya haraka utekelezaji huo. La pili, kikao hiki pia kimepokea taarifa ya kuanza kwa ujenzi wa jengo la abiria la kisasa katika uwanja wa ndege wa Mwanza. Tumepokea michoro, tumeona mipango na tumesikia ratiba ya ujenzi kwamba kuanzia mwezi wa pili mkandarasi atakabidhiwa saiti kwa ajili ya kuanza ujenzi wa jengo la abiria, jengo ambalo litakidhi vigezo vya kimataifa, lakini pia litaondoa adha na kero zilizopo sasa la jengo la abiria lililopo sasa. Kwa hiyo tumeona michoro ni mizuri na maboresho yaliyofanywa tumeridhika nayo. Kwa hiyo nalo tutawaomba kwamba mkandarasi Saini mkataba huo katika mkoa wa Mwanza Airport, tufanye hafla hiyo na mwezi Februari aanze kazi ya kujenga jengo hilo. Lakini lingine, katika kikao hiki tumetoa taarifa ya namna tunavyoshughulikia mgogoro wa wavamizi wa uwanja wa ndege, kwamba serikali mkoa wa Mwanza imetekeleza agizo la Baraza la Mawaziri la kuhakikisha kwamba mgogoro wa Mwanza wavamizi wale inapatiwa ufumbuzi. Tumekabidhi taarifa ya kuwabaini wavamizi wote waliovamia katika uwanja huo, lakini pia na mapendekezo ya namna ambavyo wavamizi hao wanapaswa kuondoka katika eneo hilo. Lakini pia tumepokea taarifa ya mpango wa upanuzi wa uwanja, na sisi kama swala la wavamizi litakuwa tumeshalimaliza, kwa hiyo tuhakikishie mtakuwa mmepata nafasi ya nyinyi kufanya shughuli zenu ambazo zinaenda sambamba, ujenzi wa mpango wa bajeti unaokuja, upanuzi wa uwanja na jengo lingine kubwa la abiria. Kwa hiyo kikao chetu kimekuwa ni kikao kizuri, tumeelewa mipango ya mamlaka ya viwanja vya ndege, lakini utekelezaji tumekubaliana kutokana na unyeti wa swala hili, basi mamlaka ya viwanja vya ndege ishirikiane na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kila hatua, tuwe na uelewa wa pamoja katika kila jambo linalofanyika. Na mimi nimekuja hapa, moja ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuona kwamba mkoa wa Mwanza unaongoza katika kusimamia jambo hili la mabadiliko haya, la kubadili hilo jengo, la kujengwa kwa jengo la kisasa, lakini kumaliza mgogoro wa wavamizi waliovamia uwanja wa ndege, lakini kuondosha hii kero ya wafanyabiashara wetu wachakataji hawa kuendelea kutumia airport zingine. Kwa hiyo hili sisi tumelifanya, lakini pia maelekezo pia ya kikao cha bodi ya ushauri ya mkoa, nao walitaka maelekezo ya Mheshimiwa Rais yafanyiwe kazi, na tumemaliza kikao siku 4 zilizopita, na mimi hapa nimekuja kufuatilia utekelezaji huo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana.